Alimwambia mke wake, mimi siponi tena, sitaki chochote, wakati wote nitakufa. Na hatimaye amefariki, na nimepata taarifa hizo leo. Nilimuuliza swali dogo, unafikiri ni nini kilichopelekea akubaliane au afikie hapo alipofika? Akanambia mambo mawili. Nilikuwa nataka kumuuliza maswali mawili, lakini nikamuuliza swali moja. Hakuwa anafurahia kumeza vidonge. Hakupokea hali ile kwa sababu alijiuliza mpaka lini na ni nani anaweza kunitibu wakati tunaambiwa hakuna dawa. Kauli hiyo, utakula maisha yako yote, imemvuruga na kiasi kwamba akakataa kila kitu, akakataa kazi, akakataa kila kitu, na wakati wote alikuwa anasema kama sikufa leo nitakufa kesho, na hatimaye amefariki. Sasa kutojitambua, kutokutambua kunaweza kusababishia ukakatisha safari ya maisha yako au ukaleta madhara kwenye familia yako kwa sababu tu hukutambua na hukujikagua. Hukutambua wajibu wako, hukutambua umuhimu wako au faida yako kwenye jamii, hasa jamii ya familia na jamii ya kawaida, hata mamlaka yako. Uliamua kurudi nyuma na hatimaye umepoteza nguvu kazi ya taifa, lakini hatimaye umepoteza kiungo muhimu katika familia, lakini hatimaye umeacha watoto watauliza baba yuko wapi na kafa kwa nini. Unawapa huzuni, unawapa majonzi na hawana la kusema. Inamlazimu mama kuwa na mizigo yote, ajitahidi kupambana watoto wale, anajitahidi kupambana ashike kofia zote mbili za baba na mama. Ni kwa sababu tu ya kuto kujitambua na kuto kutambua na kutokuwa na uvumilivu. Ukijitambua, ukatambua, utajua ulipotoka, utajua ulipo, utajua unapoelekea, utajua umekosea wapi, nini urekebishe ili usonge mbele, kwa sababu hakuna vita ya kushindwa. Unapoingia kwenye vita,